Shamala. Mimi ni mkaaji wa Malava constituency. Mimi napenda kushukuru Mheshimiwa Ruto sana. Mheshimiwa Ruto tumekaa naye tangu wakati wa Soita Shitanda. Soita Shitanda angekuwa uhai, nadhani hiyo mchezo yenye mheshimiwa aliyehama kwenda kwa vyama ya kadhaa, vya ODM juzi akaenda kwa chama ya ANC, hata sijui saa hii anaelekea wapi akitoka huko. So sisi tunataka kusema kama watu wa Malava, sisi tuko na Mheshimiwa Ruto mpaka mwisho. Bila tulianza na yeye, tungali tuko na yeye. Na sisi nataka Mheshimiwa Ruto akuje through Kevin Mahero atengeneze structures za Malava kwa kila ward ili tuwe na stakeholders ukikampeni yeye mambo ya kura katika Malava constituency. Kitu ya kuongezea, sisi Mheshimiwa Ruto, William Ruto juzi amekuwa Friends Church akachangia watu wa makanisa pesa wakuwa na Mheshimiwa Malulu. Sisi tumeshangaa Mheshimiwa alipata wapi idhini? Kwa sababu sisi ndio wapiga kura. Alipata wapi idhini ya kuhamahama kwa vyama kama mwanamke malaya anapoenda hapa leo anatafuta pesa, anaenda kwa mtu mwingine anatafuta pesa. Pesa gani yenye Mheshimiwa Malulu anatafuta? Sisi watu wa Malava tulikuwa na watu wa msimamo. Tena Ruto ni jirani wetu. Ati Yesu wama twenda Maragoli kwa mtu mwenye hakukuja hata matanga mzuri ya Soita Shitanda. Hata ya Wetundu Mheshimiwa Musalia Mudavadi hajawahi fika kwa Wetundu mpaka sasa hivi. Kuna watu wake wamekufa hapa Malava, Mheshimiwa Steve Ambulwa hajawahi kuja hiyo matanga. Sasa sisi watu wa Malava tunasema hiyo mambo yenye ulisikia hiyo ni joto yenye haina iko na baridi. Sisi wa Malava, watu wa Malava tutapigia Mheshimiwa Ruto kura watu 100,000 bila sisi wenyewe tulikubaliana na yeye kwamba tunaenda kumpigia kura. So mtu mwenye alihama alienda peke yake, hajaenda na mtu wowote. Hata vile ulimuona akiwa kwa TV alikuwa tu na watu wa nje, sio watu wa Malava. So sisi tunasema tuko nyuma ya Mheshimiwa Ruto mpaka mwisho. Asanteni.
Gulo, na mimi ni mmoja wa vijana ambaye namshukuru naibu wa rais. Naibu wa rais amekuwa mgeni wetu hapa Malava severally na amekuja kutusaidia kwa upande wa maendeleo. Mimi kama mkaaji wa Tande ninashukuru naibu wa rais kwa sababu shule yetu ilikuwa haina basi, na wakati viongozi wetu kupitia kwa MCA wetu, wakati alimuuliza tukiwa na Manja, naibu wa rais akatuahidi ya kwamba atakuja kutusaidia hiyo basi atatuletea. Na kusema kweli, naibu wa rais alikuja akatimiza hiyo ahadi, akatuletea basi. Sasa hizi shule yetu iko na basi. Katika wodi 7 za Malava ni Butali Chegulo out of 7 ndio naibu wa rais alituletea basi. Kwa hivyo sisi watu wa Butali Chegulo na Malava kwa ujumla, kuongeza vijana, tunasema ya kwamba tutasimama na naibu wa rais kwa udi na uvumba, tunamuunga mkono na tunangoja hata hii kura inatuchelewesha. Sisi tunataka tupigie naibu wa rais kura. Na nikimalizia, mimi nashangaa na sisi 2013 tukiwa na marehemu the late Soita Shitanda alituweka pressure, tukatafuta kura, tukapigia Musalia Mudavadi out of 210 constituency. Kabla hawajaongeza hizi zingine, ni Malava peke yake ndiyo ilipigia Mudavadi kura 46,000. Hata yeye mwenyewe akaanguka kwake. Sasa nashangaa ukiniambia kwamba saa hii sasa wale watu wa Maragoli of Vihiga County wamekubali watapigia Musalia Mudavadi. Mimi nataka kuambia wale watu wanakimbia kimbia huku na huku, simama wima na naibu wa rais. Naibu wa rais ni jirani wetu hapa juu, na sisi tunaona ya kwamba ako na capacity ya kukuwa rais wa Kenya 2020.
Viongozi wa mama, viongozi wa bodaboda, wafanyabiashara, wakulima na viongozi wa siasa. Na tumekuja hapa kutoa msimamo wetu mmoja kuwa sisi watu wa Malava, maendeleo amesimama na watu wa Malava, na sisi kama watu wa Malava tutaendelea kusimama na naibu wa rais. Tutaendelea kusimama naye, tutampigia kura, tutamtafutia kura, manake ile kazi ametufanyia Malava ni mingi sana. Naibu wa rais ametusaidia katika harambee za vikundi, ametusaidia katika basi za shule, ametusaidia katika kutuletea lami na miradi mingi yote ya maendeleo. Kwa hivyo tunataka tumhakikishie kuwa mahali yuko asikuwe na wasiwasi. Watu wa Malava wanampenda, wataendelea kumpigia kura na tunamkaribisha hivi karibuni akuje ili aweze kumaliza ile miradi ya maendeleo mingi Ambayo alikuwa ametuagiza, ikiwemo vile vile kuna bodaboda, kuna harambee ya bodaboda ya vijana wa Malava alikuwa ameagiza na miradi ingine. Kwa hivyo sisi msimamo wetu ni mmoja, kuwa watu wa Malava, yule mtu tunajua anaenda kuwa rais mwaka wa 2022 ni William Ruto. Kwa hivyo sisi hatubanduki, hatuendi popote, tutamuunga mkono naibu wa rais kura. Nataka nikaribishe pia viongozi kadhaa wa mama watachangia neno moja, alafu tumalize.
Kutoka Mkawakawa. Mimi ni chairman wa bodaboda. Ni asante kwa Deputy President Ruto kwa kazi ambayo ulitufanyia hivi juzi kwa upande wa sadaka ya pikipiki. Tena na kuomba vile ulituagiza mambo ya kutuchangia ili tuwe na pikipiki mingi. Korona ikipunguka utakuja tena ile mpango tulikuwa tumepanga na wewe. Asante sana kwa kazi ile ambayo unaendelea kule barabara ya kutoka Ikoli mpaka Malava. Pikipiki zangu haziharibiki, pikipiki zinatembea mzuri, sina shida na barabara. Kwa hivyo tuko nyuma yako kama wewe mtu ambaye usiogopa. Wewe ukiona kitu unaingia kama mwanaume kamili. Watu wa bodaboda wote wako nyuma yako, usiwe na shaka, tuko mbele yako. Asante.